Vikwazo vya mafanikio. Wakati uliopita tumeelezwa kwamba ni wakati ambapo Mungu anakwenda kutufanikisha. Na ni ujumbe wa kipekee kidogo, kwa sababu ulikuwa unataja mafanikio juu ya maisha yetu kwa ujumla wake, kila mmoja wapo. Lakini lazima uweze kufahamu mafanikio katika maandiko ni ahadi ambayo Mungu amekupa, ni ahadi ambayo ni yako, ni ahadi ambayo ni ya kila mmoja, ni ahadi ambayo kila mmoja anastahili kuipata, ni ahadi ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya kila mmoja. Unaposoma katika Mwanzo 12, wakati wa baba yetu wa imani, Mwanzo 12 mstari wa pili mpaka wa tatu. Unaposoma Mwanzo 12,
Mwanzo 12 mstari wa 3,
mstari wa pili mpaka wa tatu.
Mstari wa pili mpaka wa tatu nasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Huyu ni baba yetu wa imani Ibrahim. Na wakati huu ni wakati ambapo alikuwa ameitwa atoke kutoka katika nchi ya kwao. Ameitwa atoke kutoka katika dini za kwao. Ameitwa atoke kutoka katika tamaduni za kwao. Halafu aende jinsi ambavyo Mungu atamuongoza, atampigania, atamtumia na kumbariki kwenye maisha yake. Kwa hiyo katika moja ya mambo muhimu ambayo Mungu alimwambia ni hili hapa: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Lakini anasema na kukubariki na kulikuza jina lako, lakini anasema nawe uwe baraka. Anasema mimi nitafanya kwako, lakini na wewe uwe baraka. Hicho ni kitu ambacho Ibrahimu anapokea kwa Mungu, lakini anatakiwa na yeye aweze kutoa mahali pengine. Maana yake ni kwamba mafanikio ambayo atapata yana jambo la yeye kufanya kwa kutoa, kubariki wengine. Lakini kwenye mstari wa tatu unapoangalia, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe, hapa sasa, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hebu tuseme wote, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika andiko hili, kwa sababu unaposoma juu ya Ibrahimu kuna mambo mengi yanaelezwa, na wengine wanafikiri kwamba baraka zake zilikuwa kwa ajili ya taifa tu la Israeli, la wanaye tu Isaka na mambo mengine, halikuwa kwa ajili ya watu wengine. Lakini wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kwa imani, wanaamini kile ambacho Ibrahimu aliamini, wanafanyika wana wa Ibrahimu kwa imani. Sasa anasema na katika wewe Ibrahimu jamaa zote za dunia, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndivyo ambavyo maandiko yanasema. Jambo hili linafanyika kwa imani, si hali ya kimwili. Ni swala linalofanyika kwa imani, halafu inabidi watu walipokee. Nitakueleza baadaye, kwa sababu nataka nishughulikie vikwazo. Ninachojaribu kuweka msingi ni kukumbusha juu ya kile ambacho tumefundishwa kwamba baraka ni sehemu ya maisha yako. Tena sio baraka tu, ni utajiri, ni sehemu ya maisha yako. Unajua watu wengi wamekuwa nilisikiliza somo ambalo mlijifunza wakati uliopita. Unapoangalia kwenye status zile za, unapoangalia kwenye WhatsApp za watu kwenye WhatsApp huwa baada ya picha yake kuna maneno anaweka.
Kuna vitu anaweka. Unapoingia kwenye profile yake kuna vitu ambavyo amesema, kuna maneno ambayo amesema. Na unajua kila mmoja anasema ya kwake. Wengine wanaandika God is good, wengine Mungu ni mwema, wengine Mungu ni mzuri, wengine nakupenda mke wangu, wengine nakukumbuka mama watoto, wengine, kila mmoja anasema cha kwake. Lakini mimi ya kwangu niliandika muda mrefu sana, na niliandika miaka mingi sana, sijafuta na sijabadilisha. Na unajua ukifuatilia, nimeandika alifanyika masikini ili sisi tutajirishwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo niliandika ni zamani sana na wala sijafuta bado, sijabadilisha. Kwa nini? Kwa sababu ninaliamini hilo. Mimi ninaliamini hilo. Lakini unaposoma katika Wafilipi sura ya 4, Mtume Paulo kuna kitu anasema mstari wa 19. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Naweka tu msingi kabla sijakwambia vikwazo vyenyewe ambavyo vyaweza kukukwaza au kukuzuia usifanikiwe. Wafilipi sura ya 4.
Wafilipi
Sura ya 4 mstari wa 19.
sura ya 4:19, Biblia inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Asante sana. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa anaongea na kanisa la Filipi, na Wafilipi walikuwa ni watu wa kipekee kwa sababu walisaidiana na Paulo katika mambo ya Injili na hasa katika habari ya kutoa na kupokea. Walikuwa wepesi kutoa kwa ajili ya mambo ya Injili, walikuwa wepesi kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na mambo mengine. Kwa hiyo walishirikiana sana na Paulo katika mambo mbalimbali. Sasa aliongea nao vitu vingi, lakini mwishoni aliwatamkia maneno haya ya baraka. Ilikuwa pia ni maombi. Anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Atawajazeni kila mnachokihitaji. Sio vitu vichache tu, atawajazeni kila mnachokihitaji. Biblia inasema kila mnachokihitaji. Anasema kwa kadri ya utajiri wake. Tuliambiwa wakati uliopita yeye ni tajiri kwa kadri ya utajiri wake. Unaona, yeye anao utajiri wa kila kitu. Unafahamu? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kila kitu ambacho watu wanavihitaji. Ni wao kuchukua, ni wao kuomba, ni wao kufungua, ni wao kuagiza, ni wao kuleta vile vitu chini. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Hili ni andiko ambalo ni la msingi. Anasema Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji. Kila mnachokihitaji. Unaona, kila mnachokihitaji. Lakini kabla tujaingia kwenye vikwazo, tusome andiko lingine. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa tatu. Sorry. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Tuseme hayo maneno, mpenzi naomba ufanikiwe.
Mpenzi, naomba
Hayatoshi, sema tena, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hebu tulitafakari andiko. Mpenzi naomba ufanikiwe. Huyu Yohana katika ile hali ya uzee alikuwa anamwombea mtu mmoja, na unajua anapomwombea anasema Mpenzi, naomba ufanikiwe. Ukiangalia mstari wa kwanza, mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Alikuwa ni mpendwa ambaye anampenda katika kweli. Unaona, huyu Yohana alikuwa anampenda huyu Gayo katika kweli. Na unajua anamwita mpenzi. Angalia, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sasa anaposema katika mambo yote, anamaanisha katika mambo yote. Yote. Unafahamu, ikiwa kitu hakikutoi nje ya mapenzi ya Mungu. Unaona, anasema katika yote. Anasema na mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Lazima ufahamu kuna afya yako ambayo hiyo afya ni Mungu amekupa. Kuna afya yako. Yale magonjwa yanakuja huwa sio afya yako. Zile shida zinakuja sio afya yako. Yale mateso yanakuja sio afya yako. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Lakini katika kufanikiwa anasema na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kadri tunafanikiwa rohoni, ndivyo ambavyo tunafanikiwa katika mwili pia, kama vile roho yako ifanikiwavyo, kwa sababu vitu viko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tunapofanikiwa katika ulimwengu wa kiroho, ni rahisi kuvileta katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia vikwazo, ni muhimu sana uweze kujua, kwa sababu kama Biblia inaahidi kwa Ibrahimu, imeahidi kwamba utabarikiwa na wewe ufanyike baraka, na pia akasema mataifa yote yatabarikiwa. Lakini Mtume Paulo amesema asema kwamba na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Ni kila mnachokihitaji. Angalia hayo maneno. Lakini Mtume Yohana anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sasa kama ni hivyo, ni kwa nini wakati mwingine hatufanikiwi katika mambo yote? Ni kwa sababu kuna hivi vikwazo. Unafahamu, vikwazo ni vizuizi. Vikwazo ni vizuizi ambavyo vinachelewesha. Wakati mwingine vinazuia kabisa, lakini wakati mwingine vinachelewesha. Vinachelewesha. Na hivi vizuizi na ambavyo sijui nitumie lugha gani uweze kuelewa, lakini wewe tambua kwamba vikwazo ni vizuizi ambavyo vinazuia. Yaani kama ilikuwa mchumba aje, vinamzuia. Kama ilikuwa gari lije, linazuia. Kama ilikuwa karama ije, inazuiwa. Kama ilikuwa kipawa kije, kinazuiwa. Kama ilikuwa mtu ambaye atakupa kazi aje, anazuiwa. Ndio vizuizi vinafanya kazi hiyo. Vizuizi vya kipekee kidogo. Haya magari ambayo tunaendesha, kuna wakati ambapo unaweza ukapaki mahali, na hasa yale malori makubwa yale malori makubwa inaweza ikapakiwa mahali. Likishapaki mahali, pamoja na kwamba kuna hand brake, pamoja na kwamba kuna gia, pamoja na kwamba kuna hivi, kuna wakati ambapo madereva hawaamini sana kulingana na huo mtelemko, kulingana na hilo eneo. Kwa hiyo anatafuta kigogo pia anaweka chini ya tairi. Akishaweka kigogo, basi kalizuia kwa kigogo, kalizuia kwa hand brake, kalizuia kwa kila kitu. Unaona, limebaki pale na litakaa pale kweli kweli, hata kama ni mwaka, miaka miwili, hata kama ni miaka mitano, litakaa pale. Lakini kuna wakati ambapo anakuja dereva na unajua anataka kuliondoa pale, anaweza akaingia ndani ya gari. Anapoingia ndani ya gari akaondoa hand brake, akaondoa hivi, akawasha gari, akaondoa hand brake, akaweka gia, anaweza akaondoa lisiondoke. Unaona, akaanza kukanyaga mafuta, gari ikawa haiondoki, akasikia tu kuna shida. Baadaye anagundua kigogo sijakiondoa. Bwana asifiwe sana. Kizuizi sijakiondoa. Na unajua anamwambia conductor au tanboy, anamwambia ondoa kigogo kule, ondoa, alafu wanaondoa kigogo. Wakishaondoa kile kizuizi, wakishaondoa kile kigogo, gari inatembea. Haleluya. Nataka nishughulikie vizuizi ili viondoke. Wewe utembee uende kwenye baraka zako, utembee uende kwenye mafanikio yako, utembee uende kwenye ushindi wako, utembee uende. Hivi vigogo tuviondoe ambavyo vinakabili. Ni changamoto ambazo zinazuia maisha ya watu wengi katika vitu vingi. Unaona, ni vikwazo. Unaona, juzi nilikuwa nikiwa Mwanza, nikawa ninataka kuna jinsi ambayo kwenye gari unaweza kuangalia maji kama yapo, oili kama iko sawa, kuna vitu fulani vya kucheki, beti imekaa sawa, alafu ndio baadaye ufunike wene. Sasa nilipokwenda pale ghafla kuna sehemu ya kufungua kwa ndani, nikafungua ile bonnet ya mbele kwa ndani. Nilipofungua kwa ndani nikaenda nje. Sasa ukishafungua ndani unaenda nje, ukienda nje imeshaachia loki. Sasa kuna mahali fulani pa kushika ili uondoe. Ukishaondoa ndio unapagusa kidogo, alafu unapandisha ile bonnet juu, inakaa juu, sasa inabaki juu, unaweza kuangalia pale. Sasa nilipokuwa nimefungua kwa ndani kidogo, nikawa nimemaliza, nikaenda kwa nje. Nilipofika kwa nje nikapandisha, nikashika ile lock ambayo inatakiwa pale, nikapandisha juu. Nilipokuwa navuta bonnet ikawa haifunguki kwa sababu kuna kiloki pale hakijaachia. Kwa hiyo haifunguki. Kwa hiyo nikahangaika kidogo. Alafu nilihangaika kidogo, baadaye wazo likaingia lingine kwamba inawezekana imeharibika. Nikawa nahangaika kidogo. Wakati nahangaika kidogo, baadaye nikaja nikakumbuka kwamba kumbe ile haipandishwi, ile inapelekwa kushoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ingawa gari nimekaa nayo muda wote siku nyingi, lakini angalia kwa hiyo nikashika tena pale pale, nikapeleka kushoto, nilipofungua ikafunguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajua Mungu ni wa baraka, lakini usijue jinsi gani ya kufanya kwa sababu wewe unapandisha, kumbe unatakiwa upeleke kulia. Haleluya. Au unapeleka kulia, kumbe unatakiwa upeleke kushoto. Kwa hiyo ndio maana nataka tuangalie hivi vikwazo, ni muhimu na nitaviongea kwa haraka. Viko 10 ambavyo nimekuandalia. Naweza nikakupa hata 100, lakini nakupa 10 kwa haraka ambavyo cha kwanza kabisa ambacho ni kikwazo kikubwa ni kutokumwamini Mungu. Hebu nisikilize kitu kimoja. Unafahamu imani ambayo tunayo imejengwa katika msingi wa kuamini. Inaitwa imani kwa sababu ni kuamini. Sasa kuamini ambako nakuzungumzia hapa, kuna ile imani ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana. Nimekuambia juzi tulikuwa kwenye mkutano. Unajua tunapohubiri mkutano, tunahubiri neno la Mungu. Oh, Yesu anaokoa, Yesu anatenda, mfuateni yeye, acheni dhambi, fanyeni hivi, mkimbilieni yeye, ni tegemeo. Baadaye tunasema watu wamwamini Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunawaita katika toba ili wapate kuokoka, tunawaita wapate kuokolewa. Unaona, watu wanakuja, wanaokoka, wanamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Lakini baada ya kuokoka unakwenda kanisani, umeshafanyika mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa mfalme. Sasa ukiwa kanisani, imani ambayo unazungumzia hapa ni ile ya kuamini sasa vitu vitokee. Unafahamu hivi vitu haviji automatic tu bila wewe kujua kwamba unatakiwa kufanya nini. Kwenye Waebrania 11 anasema hivi, maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Anasema na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unaona? Kwa hiyo lazima uamini kwamba yupo. Ni kweli umeamini Yesu Kristo kama Bwana, waenda mbinguni, Yesu akija leo na kwenda mbinguni na mambo mengine. Lakini imani ya kupata vile vitu lazima iwepo. Unafahamu, unaweza ukaangalia elimu yako kwamba hujasoma, unaweza ukaangalia kwamba huna mtaji mkubwa wa biashara, unaweza ukaangalia kazi unofanya na ukiangalia vinakataa, yani vinakataa kwamba huwezi kununua pikipiki, huwezi kununua gari. Sasa imani hii inayozungumzia haisemi hivyo. Ingawa nalipwa 30,000, ingawa nalipwa 50,000, ingawa nalipwa 100,000, hii imani ambayo nazungumzia inasema naweza kupata gari. Haleluya. Unajua, mtu mmoja alimwambia Yesu, ukiweza waweza kunitakasa. Yesu akasema, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Ni kweli tumeokoka, Lakini tunatakiwa tuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kutimiza mahitaji yetu, ana uwezo wa kutimiza yale tunayohitaji, ana uwezo wa kutupatia fedha, ana uwezo wa kutupatia mitaji ya biashara, ana uwezo wa kukupatia mchumba wa ndoto yako, ana uwezo wa kukupatia yule ambaye unamhitaji, ana uwezo. Lazima uweze kuamini. Tunahitajika kuamini katika hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni kikwazo cha kwanza. Wengi wetu huwa tumeamini ile ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Baada ya hapo, ukiwa ndani ya Yesu, ukiambiwa unajua unaweza kuolewa, unasema mimi. Ukiambiwa unajua unaweza kupata gari, unasema jamani mimi. Unajua unaweza kuwa mhubiri wa kimataifa, unasema lakini kwa nini? Kwa sababu kuna hali hii ya kutokuamini. Hiyo ni hali ya kutokuamini. Hivi unajua wewe hapo sasa hivi ile injili ambayo unahubiri shuleni, kwenye vyuo, kule mtaani, popote pale, hivi unajua unaweza kwenda kuhubiri Marekani na kwenda kuhubiri pia China na kwenda kuhubiri Ujerumani? Anayeamini aseme amen. Unajua unaweza hiyo hiyo, lakini lazima ujenge imani. Kuna siku nisema, kama sio hapa ni mahali pengine, kwamba inawezekana ukawa hujui pia Kiingereza vizuri. Hakuna shida. Mbona wao wanakuja kwetu hawajui Kiswahili vizuri? Bwana asifiwe sana. Unakwenda China, unakwenda Marekani, unakwenda Ujerumani, unakwenda Japan, unakwenda South Africa, ukifika unawaambia mimi English no. Wanasema umesemaje? Wanasema mimi English no. Kwa hiyo sasa mimi ni Mswahili. Tafuteni mtu ambaye atawakalimia. Bwana asifiwe sana. Unapiga Kiswahili wanakalimani Kichina, unapiga Kiswahili wanakalimani Kijerumani, unapiga Kiswahili wanakalimani Kimarekani, unapiga Kiswahili. Inawezekana, lakini sasa lazima awepo mtu wa kuamini. Ndio maana nimekuuliza, mbona wao wanakuja kwetu wakiwa hawajui Kiswahili? Kwani wakija wanaona aibu? Kwani wakija wanaogopa? Hamna, sisi ndio tunahangaika. Kwa hiyo hii ni imani ambayo ni ya kipekee kidogo. Si tuliishi hapo Kosata hapo. Kosata, ili eneo la Kosata hapo nyuma karibu na chuo cha ufundi. Tulikuwa na nyumba pale. Ilikuwa nyumba ya udongo. Ilikuwa nyumba ambayo imepigwa kwa fito, fito, fito ukutani. Imewekwa matope ukutani na mambo mengine. Tulikuwa pale. Tulikuwa na amani tu. Tulikuwa tunajisikia vizuri. Hapa hapa tu Kosata. Hapa hapa tu Kosata, nyuma ya chuo cha ufundi hapo. Tulikuwa na nyumba pale. Na unajua tulimwamini Mungu kwamba inawezekana tukawa na nyumba ya bloko. Inawezekana kuna wakati tutapata nyumba ya bloko. Na ile nyumba ya Kosata ni kati ya nyumba nishawahi kuzielezea hapa wakati fulani. Ni nyumba ilitutesa, lakini tulikuwa tunaipenda. Chini ilikuwa na vumbi. Ukija pale tumemwagilia maji kule kwenye vumbi, baada ya kumwagilia maji limefagiliwa vizuri, alafu pamekaa pako vizuri. Ukutani tulienda tukanunua magazeti fulani, yalikuwa magazeti kama ya mapambo, yana mistari mistari hivi. Tukaja tukabandika ukutani kote, kuta zote zilikuwa zimejaa magazeti. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunapapenda. Sasa unaweza kusema mnapapenda pazuri, pamewatesaje? Patutesa kwa sababu ya wizi tu. Tulikuwa tunaibiwa. Lakini wanaoiba nao hawavunji mlangoni. Sisi tunaondoka tunakwenda kushuhudia Injili, tunaondoka tunakwenda mitaani, tukirudi tunakuta nyuma ya nyumba wamechimba yale matope, alafu baada ya kuchimba wamekata zile fito na panga. Baada ya kukata wamepata sehemu ya kuingia kama mtoto, wametumbukiza mtoto kaingia ndani, kaiba vitu, kapitishia pale, wameondoka. Kwa hiyo ukija saa 4 usiku, saa 5 unapiga pambio, umebarikiwa. Wakati ukifika pale unafungua kufuli, unafikiri una amani yako. Ukiingia ndani unagundua saa ya ukutani haipo, ile simu uliacha iko pale mezani haipo, kale karedio uliacha pale hakapo, na mashuka pia yamechukuliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tulipapenda na tulimwamini Mungu kwamba Mungu kuna wakati ambapo atatutoa katika ile hali, atatutoa. Na Mungu kwa wakati wake, hata kama ilionekana ni vita.
Kuna jinsi ambavyo tuliondoka ilionekana kama ni vita, lakini Mungu alikuwa na makusudi mema zaidi. Wakati ambapo Yusufu anapigwa vita na familia, wakati ambapo Yusufu anapigwa vita na ndugu, wakati ambapo wanamuuza utumwani, wakati ambapo wanamtupa katika mashimo, wakati ambapo inaonekana kama ni mateso kwake, wakati ambapo inaonekana kama ni taabu, yeye aliamini katika Mungu anayemwamini, lakini yeye aliamini katika Mungu awezaye kumfanya kuwa mtu mkuu. Na alipoamini katika hilo, alikwenda nalo, alitembea nalo mahali popote. Si kwamba alimwamini Mungu tu, lakini aliamini pia kwamba ana uwezo wa kutenda miujiza katika maisha yake. Na Yusufu viwango vyake vilipanda. Yule ambaye alitupwa katika mashimo, yule ambaye alikataliwa na ndugu na jamaa, yule ambaye hakukubalika kwa watu wengine, yule ambaye alionekana kama si kitu, yule ambaye aliuzwa utumwani. Utumwani ni kufagia, ni kupiga viatu rangi, ni kufanya kazi za kitumwa, akilima mashamba na chochote kile. Yule ndiye alikuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri baadaye. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Ni maombi yangu kwamba hata wewe pia mwamini Mungu, yote yawezekana kwake aaminie, hakuna lisilowezekana. Mwamini Mungu, ana uwezo wa kutenda mambo makubwa. Sema amen. Kuna jambo la pili sasa, kukosa hali binafsi ya kujiamini. Kumwamini Mungu ni jambo moja, lakini kuna hali ya kukosa hali binafsi ya kujiamini. Unafahamu mafanikio ambayo tunayazungumzia hayawahusu watu ambao labda ni watu fulani fulani tu, hayawahusu labda wasomi peke yake, hayawahusu labda wanaotumika peke yake, hayawahusu labda wanaume peke yake. Yanamhusu kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Unafahamu, unapokutana na watu wengi waliofanikiwa, au nitumie lile neno matajiri, unapokutana na matajiri wengi, matajiri huwa ni watu wanaojiamini, wanaojiamini katika mambo. Hasa kuna watu wanakosa ile hali binafsi ya kujiamini wenyewe. Yaani anapofikiri, anafikiri mimi naweza kusimama. Anapofikiri, anafikiri mimi naweza kuwa na gari. Anapofikiri, anafikiri mimi naweza kupata mchumba kweli. Anapofikiri, anafikiri hivi mimi kweli, unajua sijasoma, mimi hivi kweli naweza kupata kazi. Anapofikiri, yani kuna jinsi ambavyo anafikiri, kukosa hali binafsi ya kujiamini. Yule mama, binti mmoja ambaye namkumbuka sana, simsahau, wa kule Hedaru, kule wanaita Gonja Maore. Yule binti sijamsahau kwa miaka zaidi ya 18 sasa. Mwaka 2007 tulikwenda tukahubiri Injili kwenye kijiji chao. Tulipokwenda kuhubiri kwenye kijiji chao Injili, baada ya kuhubiri kumaliza, baada ya mkutano nikiwa nyuma ya jukwaa na kunywa maji pale na mambo mengine nimepumzika, yule binti akaja. Alipokuja alikuwa anataka maombi maalum peke yake. Huyu binti sijamsahau, miaka mingi imepita, sijamsahau kabisa. Lakini unafahamu, akaniambia anahitaji maombi. Maombi juu ya nini? Akasema anahitaji binafsi. Nikamwambia ulisimama kwenye mstari wa maombi hapo tulipoita watu wa kuokoka na wenye mahitaji? Akasema yeye nilisimama. Nikamwambia maombi yale yanatosha. Akasema lakini nilikuwa nataka maombi maalum pia. Nikamwambia okay, itabidi uniambie sasa ni juu ya nini. Akaniambia lile tatizo ambalo kwamba mume wake walikuwa wanaishi Dar es Salaam, walipokuwa wanaishi Dar es Salaam kwa bahati mbaya wakapata maambukizi ya ukimwi wakati huo wakiwa hawajaokoka na mambo mengine. Walipopata wakiwa Dar es Salaam, mume wake akamwambia kwamba tutabidi tuondoke Dar es Salaam turudi nyumbani, kwa sababu nyakati hizo na nyakati ilikuwa ukishapata HIV hakuna tumaini, unafikiria tu ni mtu wa kufa, hakuna lolote lile na mambo mengine. Kwa hiyo nyakati hizo zilikuwa ni wakaona kwamba warudi nyumbani, waende wakafie nyumbani. Kwa hiyo waliporudi nyumbani kwamba watafia nyumbani, walipofika nyumbani wamekaa pale, wana watoto watatu.
Wana watoto wadogo watatu. Walipokaa pale siku mbili ama tatu, baadaye na mambo mengine wako kwa wakwe zake, yule binti kwa wakwe zake, yule kijana ni kwa baba yake na mama yake, kwa wazazi, wako kwa wazazi. Walipokaa siku mbili ama tatu pale, yule kijana akamwambia yule binti kwamba itabidi nisafiri nirudi tu Dar es Salaam, maisha hapa ni magumu, we ukae hapa na wazazi na nini, mimi nikienda Dar es Salaam niendelee kupambana na maisha, nikipata pesa nitakutumia, maisha yaendelee na nini na nini. Yule binti akaona kama ni jambo jema, akaona kama ni sawa, akamruhusu mume wake akaondoka. Halafu yeye akabaki pale na wazazi na watoto na kila kitu. Walipobaki pale, yule bwana alipokwenda Dar es Salaam, yani nafikiri shetani alimtumia kweli kweli, ile line ya simu akaivunja vunja, labda au akaitupa au chochote, ikapotea, mawasiliano yakakatika. Na mawasiliano yalipokatika, ile nyumba waliokuwa wanaishi, yule ndugu akaenda akahama. Yani kama mtu anaishi hapa Uru Kisomboko, sasa ahamie labda Pasua huko, labda anakaa hapa Uru Kisomboko, ahamie labda Boma au kule njia panda, akahama. Na unajua huyu binti akamkosa katika simu. Alipomkosa katika simu kwa muda mrefu, akapiga simu kule kwa majirani anaowafahamu. Alipopiga simu kuwauliza, akamwambia yule alishahamaga muda mrefu hapa, hayupo tena na nini, lile eneo anafahamu. Kwa hiyo hayupo kabisa, na wakakosa mawasiliano kwa miaka mitano. Miaka mitano imepita hawana mawasiliano. Na huyu baba alifanya kama makusudi kabisa, kama kaenda kumtelekeza afie huko kwa wazazi, afie huko kwa wakwe na mambo mengine. Sasa huyu binti alipokuja sasa akanieleza ile kwenye tukiwa pale, akanieleza. Aliponieleza nikaambia okay, hilo ni jambo la kwanza. Una jambo lingine au nikuombee? Akasema lingine ni kwamba sina kazi. Kwa hiyo kwa sababu sina kazi, jinsi ya kuwatunza watoto na mimi mwenyewe imekuwa ni shida. Kwa hiyo nategemea wazazi tu wanipe 2000, wanipe 5000, wanipe 8000, wanipe hivi ndio niweze kuishi. Yani kuna mahitaji mengine ninayo kama mwanamke, lakini ya watoto pia nashindwa kuwaambia. Inabidi tu nyamaze, inabidi tu mvumilie, kwa hiyo maisha ni magumu. Kwa hiyo sina kazi. Hilo ni jambo la pili. Nikamwambia kuna lingine au tuombe? Akasema liko la mwisho. Nikamwambia ni lipi? Akasema kwa sababu Dar es Salaam tuliambukizwa maambukizi ya ukimwi, kwa hiyo sasa naomba uponyaji kwa Yesu. Ingawa nimeokoka niko kwa Yesu Kristo, lakini naomba uponyaji wa kudumu. Sasa aliposema vile nikamwambia tunakwenda kuomba. Nikamwombea kwa mahitaji hayo matatu. Nikamwombea, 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 nikamwombea. Nilipomaliza nikamwambia hivi, utakaporudi nyumbani nenda kaandae mazingira ya nyumbani vizuri, nenda kapange vitanda, kafagie kila mahali pakae sawa, na kila mahali uwanja pia ufyekwe, kwa sababu mume wako anarudi. Bwana asifiwe sana. Akasema mchungaji, ni miaka mitano. Nikamwambia mume wako anarudi. Na unajua sisi tukaondoka baada ya mkutano. Tulipoondoka wiki moja na nusu au mbili baadaye, akanipigia simu. Akasema Mungu ni mwaminifu, yani mchungaji, mume wangu amerudi. Bwana asifiwe sana. Yule baba yani alirudi mwenyewe akija na kuomba misamaha tele na mambo mengine. Lakini kwa nini nimetoa ushuhuda? Sijatoa kwa ajili ya hilo jambo nililosema. Ninatoa kwa ajili ya hili linalofuata juu ya kazi. Unajua palifunguliwa sakosi pale. Ilipofunguliwa sakosi kwenye kile kijiji, watu walikuwa wanafungua ile sakosi, walikuwa wanataka wafanyakazi. Na walipokuwa wanataka wafanyakazi, unajua watu walikuwa wanapeleka vyeti. Unaona wengine wana degree 2, wengine wana 1, wengine wana 3, wengine wana hivi, wengine wana diploma, wengine certificate, wengine wana mavyeti. Watu wana mavyeti wanaweka. Kwa hiyo watu wakafanya application, watu wengi. Zaidi ya watu 25 30 walifanya application. Na huyu binti kwa sababu anahitaji kazi, na yeye unajua hajasoma sana, amekomesha darasa la 7, hajasoma, hana cheti chochote zaidi ya cheti cha darasa la 7. Kwa hiyo sasa kazi anataka, lakini pale ni SACCOS. SACCOS ni mahali ambapo wanapokea na kutunza fedha na pia wanatoa mikopo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo panahitaji wasomi, panahitaji watu waelewa. Kwa hiyo watu wakaandika barua zao, na sasa hiyo ndio natoa kwa sababu nazungumzia ile hali ya kujiamini binafsi wakati unahitaji baraka za Mungu. Huyu binti akaandika barua na yeye ya maombi ya kazi. Lakini alipoandika barua akaituma. Nilishatoa ushuhuda hapo siku za nyuma, lakini kwa sababu ya wale ambao labda hawakuwepo, akaituma naye barua kwenda kwenye ofisi inayopokea maombi ya kazi. Na unajua barua yake ilikuwa barua tu hivi, lakini haikuwa na cheti chochote kilichoambatanishwa.
Ilikuwa barua peke yake. Halafu wako watu sasa wamepeleka barua zao pale, wana vyeti vitatu vinne, huyu ana cheti kimoja, huyu ana kimoja tu kimekusanya vyote. Maana ukiambiwa mtu ni ana master, ukiambiwa mtu ana degree, yani vimekusanya hivyo certificate vyote, havina haja hata ya kupangwa hapo. Yani watu wana vyeti vya kutosha. Na siku ya usaili ikafika. Ilipofika wale watu wakaenda kwenye kile kijiji ili kufanya usaili, lakini wakaona kwamba watu wa maeneo yale hawawafahamu sana. Kwa hiyo wakaona wachukue watu ambao wazee wanne watano watakao kuwa pamoja nao kwenye kusaili, ili wao wawasaidie, kwa sababu wanawajua wananchi wa pale. Wakachukua wazee wenye hekima wawili watatu, viongozi wa kijiji wawili watatu, labda wakachanganya hapo na mchungaji mmoja ama chote. Siku ya usaili ikafika, watu wako nje wengi na vyeti vingi wameleta, na ile dada naye yuko naye amepeleka karatasi zake. Sasa wale watu waliochukuliwa pamoja na wale wanaofanya usaili wakakaa pamoja. Walipokaa sasa, wakaanza kupitia fomu moja moja. Hapa jamani, tumechukua fomu ya mtu anaitwa fulani bini fulani, yeye amesomea kozi hii, amesomea kozi hii na kozi hii, wasifu wake uko hivi. Lakini pia cheti, ana cheti cha kwanza kapata chuo fulani, cheti cha pili kapata chuo fulani. Mnasemaje? Watu wanajadiliana pale. Huyo hiyo inawezekana, lakini sasa weka pembeni, inawekwa pembeni. Wakachukua tena cha mwingine, wakachukua tena cha mwingine, wakachukua tena cha mwingine. Huyo anafaa, weka hapa. Huyo anafaa, weka wewe, huyo anafaa, weka. Ghafla wakakutana na ile karatasi ya yule dada, ile barua ya yule dada peke yake. Barua haina cheti wala chochote. Na kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo kumsaidia, kwa sababu huyu dada alijua kuna baraka zake ambazo zipo na ambazo lazima aweze kujiamini binafsi kuzipata. Unajua ile barua ilipokuwepo, ikaja barua, wakaiangalia kulia kushoto, barua haina cheti hata kimoja. Wakasema kuna barua hapa imeandikwa, lakini huyu anaitwa fulani bin fulani, yeye anasema elimu yake darasa la 7, anasema anaomba kazi na nini, amepiga saini yake hapo. Mnasemaje? Wale wazee wa kile kikao wa ile sakosi, halafu pia na wale wazee wa kijiji ambao walikuwepo pale, na kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anaingilia lile swala, alikuwepo katikati. Wale wazee wote wakasema, huyo dada mliyemsema ni dada huyu si nani? Wanakumbushana wazee, huyu ni yule mtoto nani pale, yule dada nani, yule si yule anasali kanisa fulani, alikuwa anasali kanisa la TAG, si yule anasali kanisa la TAG, yule dada fulani, yule ndio. Wale wazee wote wakijua wakasema hivi, yani huyo dada ni kwa sababu tu hajasoma, ni kwa sababu tu hana vyeti, lakini kama angelikuwa na cheti, ni dada mzuri, ni dada mwaminifu, ni dada anayefaa, ni dada anayesali hilo kanisa fulani pale, anamtumikia Mungu pale. Yani huyo mmepata mtu mwaminifu, mngempata huyo, ni dada wa kipekee. Haleluya! Na unajua wale wazee wakashangaa, walikuja kufanya ile wakashangaa, wazee wote wanaungana kitu kimoja. Yule msimamizi akasema, kama mtatuambia anafaa, sisi twaweza kumchukua, kwa sababu pamoja na kusoma walikosoma, ila watakapokuja tutawapa kozi yetu maalumu, tutawapeleka kwenye kozi maalum. Kwa hiyo mkituambia tu kwamba anafaa, tutamchukua halafu tutampeleka kwenye kozi maalum. Wale wazee wote wakasema huyo anafaa. Hebu piga makofi kwa Yesu, huyo anafaa. Na unajua yule dada alipata ajira pale, alipata ajira pale. Nilishawahi kutoa huo ushuhuda siku za nyuma. Hapa nazungumzia kukosa hali binafsi ya kujiamini ni kikwazo. Jiamini, mtu wa Betheli jiamini. Watu wa Betheli ni watu wanaojiamini. Ni kitu ambacho ni muhimu, ni kitu ambacho ni muhimu. Angalia, tumeweka Betheli, House of God, Genesis 28. Unaona, ni Mwanzo 28 inasema Yakobo alipita pale, na palikuwa ni mahali ambapo malaika alikuwa anashuka na kupanda. Palikuwa ni mahali ambapo alipata usingizi mzuri, malaika wanashuka na kupanda, wanamhudumia, wanafanya. Alipoamka akasema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu hapa. Akaweka nadhiri pale, akaweka ahadi pale, na alipita pale akiwa na fimbo.
Watu wengi hawajui hiyo kitu. Alipita Yakobo akiwa na fimbo mahali pale, akasema huu mji hautaitwa Luzu tena, kuanzia sasa utaitwa Betheli. Alipita akiwa na fimbo, na unajua alirudi akiwa amebarikiwa matuo matuo ya mbuzi na kondoo na ng'ombe na ngamia na watu pia na chochote. Sikiliza mwanamke ambaye unasali katika Betheli, hutabaki kama ulivyo miaka yote. Miaka yako itabadilika, wakati wako utabadilika. Wakati hata kama umekuja huna kitu, nataka nikwambie hutabaki kama ulivyo. Jiamini kwamba waweza kufanikiwa. Jiamini kwamba waweza kufanikiwa. Hilo ni jambo la tatu, la pili. Lakini kikwazo cha tatu, mtazamo usio sahihi juu ya muda. Muda huwa ni wa muhimu sana. Watu wengi wanapenda kupoteza muda. Muda huwa ni wa thamani sana. Lakini kuna watu ambao wanapenda kupoteza muda. Wanasema nimekuja bwana kupoteza muda. Vipi, unaonaje? Una nafasi bwana, tuje tupige story kidogo, tupige story. Una nafasi? Matajiri hawana muda wa namna hiyo. Wana muda wa kazi, wana muda wa kufanya vitu ambavyo ni muhimu, wana muda wa, lazima ufahamu kama unataka kupata upenyo, muda ni kitu cha thamani kwako. Muda ni kitu ambacho ni cha muhimu kwako. Unafahamu, ngoja nikwambie, hata hapa mjini kuna wachungaji ambao mara nyingi wanakwenda huko mjini, kuna sehemu kuna vijiwe. Ni vijiwe, sio kama ni vijiwe kama vijiwe vile vya wavuta bangi, hapana. Ni vya watumishi tu, wanakwenda wanaketi pale, wawili watatu wanapiga story, wanakunywa kahawa, wanafanya hivi na mambo mengine, wanapoteza muda hapo na vitu kama vile. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Muda ni kitu ambacho ni cha thamani, hutakiwi kupoteza. Haijalishi ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni shemasi, haijalishi wewe, muda ni wa thamani. Kila muda ambao unapoteza ni wa kipekee sana. Unaweza kukwamisha kwenye mafanikio yako. Usipoteze muda kabisa. Unajua mimi napenda sana watu ambao wanasafiri kwa ndege. Ndege, unaposafiri kwa ndege, wanasema reporting time, muda ambao mtaripoti. Mtu ambaye anasafiri kwa ndani, yani ni mtu wa ndani ya nchi, aripoti saa 1 kabla. Hakuna shida, saa moja, moja na nusu kabla. Lakini mtu ambaye ni wa nje ya nchi, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufuatilia, dokumenti nyingi, aripoti masaa 2 kabla. Na ikifika nusu saa kabla ya muda wa ndege kuondoka, wanafunga milango. Wanafunga kabisa. Wanafunga kabisa milango. Hakuna, yani wewe utakuja, jamani nimechelewa, jamani si, hamna. Kwa sababu muda ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Muda si kitu cha kuchezea. Muda ni kitu cha kukomboa. Muda ni wa kipekee sana. Muda ni wa thamani katika mambo ya mafanikio. Kama muda utauchezea, kama muda ni wa kipekee sana. Kwa hiyo hii ni kikwazo cha tatu kwa watu wengi. Kiko kikwazo cha nne, kuzungukwa na watu wasio sahihi. Kila mtu ambaye si sahihi anayezunguka maisha yako atakuharibia. Atakuharibia. Watu ambao si sahihi wanaokuzunguka. Unafahamu, namfahamu binti mmoja, na ni binti wa kipekee sana. Kuna wakati fulani ilikuwa aolewe na kaka fulani. Ilikuwa aolewe na kaka mmoja. Na huyo binti namfahamu. Na nikimtaja pia na wewe utamfahamu. Lakini unajua ilikuwa aolewe na kaka fulani, sio hapa, sio kanisa hili, mahali fulani. Unaona? Sasa huyu binti akawa anamtumia binti mwingine ikiwa anataka kuongea na yule mchumba. Na huyu binti mwingine anayemtumia ni rafiki yake wa karibu. Rafiki yake kabisa. Rafiki yake mzuri tu wa karibu, wanakula wote, wanakwenda wote kanisani, ni watu ambao wameokoka. Wanakwenda wote kanisani, ni watu ambao yani vizuri tu, hana tatizo. Ni mtu, yani inaonekana kama ni sahihi, inaonekana kama wanatembea wote, wanashuhudia pamoja, wanaomba pamoja, wote wanasali pamoja, wote. Kwa hiyo akitaka kuongea na yule kaka anamtumia yule binti. Akitaka kumtumia kitu anamtumia yule binti. Yule kaka naye akaona kama ni njia anayotumia. Akitaka naye kumtafuta au kuongea naye, huyu anamtumia yule binti. Kwa hiyo ikaenda hivyo kwa muda. Ikaenda hivyo kwa muda.
Baada ya kwenda hivi kwa muda na mambo yakaenda mpaka kwa wakwe, mpaka wazazi wakajua huko, mahari zikaanza kulipwa, yalikwenda sana mambo. Lakini mwishoni sijui ni nini kilitokea. Sijui ni nini kilitokea. Ghafla yule kijana akaachana na yule binti anayemchumbia, akamchumbia huyu anayeleta habari. Bwana asifiwe sana. Na huyo kaka amefunga ndoa. Nafahamu amefunga ndoa, lakini amefunga na yule binti aliyekuwa ndiye anatumwa habari, ndiye tarishi ambaye alikuwa ndiye anatumwa. Kuzungukwa na watu ambao si sahihi, yani ni tatizo kwenye mambo ya mafanikio. Na ndio maana kuna watu ambao inabidi wakati mwingine ujitenge nao, si kwa sababu huwapendi, si kwa sababu hupendi waokolewe, hapana, ujitenge nao ili kwa sababu wao si watu sahihi. Kila mtu ambaye si sahihi ni tatizo. Unamwona Ibrahimu? Ibrahimu aliitwa na Mungu kwamba Ibrahimu, utoke katika nyumba ya baba yako, utaanza kwenda na wewe, na baada ya hapo nitakubariki, nitakupigania. Na wewe unajua alipoitwa akamaliza, unajua akamchukua mke wake, akamchukua mtoto Lutu ambaye si mjomba wake, si mtoto wa mjomba wake, si nani wake, akamchukua, akachukua wafanyakazi, akachukua, na unajua wakaanza safari pamoja. Safari ilikuwa, walisafiri sana, walitembea sehemu nyingi, walikuwa na mifugo, walikuwa na mali huko barabarani, mifugo wakaendelea. Na unajua wakati wakiendelea, Mungu hamuonyeshi hata zile baraka ulizosema ziko wapi, hamwambii kitu. Kuna wakati fulani wafanyakazi wa Lutu wakapigana na wafanyakazi wa Ibrahimu. Na walipopigana walikuwa ni mambo ya malisho, walikuwa na ng'ombe, mbuzi, wakapigana. Walipopigana kukatokea matatizo na ukorofi na ugomvi na vitu vingine. Na ilipotokea ikabidi Lutu pamoja na Ibrahimu wakae kikao, kwa sababu wao ni ndugu, wasije wakakosana kwa sababu ya wafanyakazi. Walipokaa kikao wakaongea. Ibrahimu akamwambia Lutu, wewe ni ndugu yangu, sasa haipaswi mimi na wewe tugombane kwa sababu ya wafanyakazi, na mifugo hii inaongezeka na vitu vinaongezeka na mambo mengine. Sasa we chagua haya maeneo unavyoyaona. Ukisema utaenda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Ukisema unaenda kaskazini, mimi nitaenda kusini, ili twende sehemu tofauti tusije tukagombana na mambo mengine. Wakakubaliana. Hilo ni jambo la maana. Na Lutu akatazama akaona sehemu ambazo zimenona, zina majani, zina kijani kibichi na mambo mengine, akachagua kule. Alipochagua kule, Ibrahimu akaenda upande mwingine, Lutu naye akaenda upande mwingine. Sasa kasome katika Biblia yako, baada walipotengana, Biblia inasema walipotengana. Basi Biblia inasema ikawa hapo alipotengana Ibrahimu na Lutu, Mungu akamwambia inua sasa macho yako uone. Akamwambia tazama kule ambako unaona mpaka macho yako yanafika mwisho, huoni tena kitu. Hiyo nchi yote nitakupa na vyote. Na Mungu akaanza kumwahidi kwa upya na kumbariki kwa upya. Lakini anasema alipotengana na Lutu, kabla hawajatengana hakupata ile. Kuna watu ambao wakiwa si sahihi, mtafute umlete kwa Yesu. Kama hataki, tafuta umpeleke kwa mchungaji. Kama kwa Yesu hataki, mpeleke kwa mchungaji ili angalau akaombewe. Kama hataki, umejaribu kumsaidia, imeshindikana, tengana naye. Mtu ambaye si sahihi atakupotosha, atakuangusha, atakuondoa katika maisha ya imani. Ni jambo ambalo ni la hatari. Bwana asifiwe sana. Kwenye maandiko yako hata Paulo na Barnaba walifanya kazi pamoja. Walifanya kazi pamoja, lakini kuna wakati ambapo walitengana. Na unajua walipotengana, Paulo yeye alikuwa anataka waende na Sila kwa sababu Sila anafanya kazi, ni mchapakazi na mambo mengine. Barnaba alikuwa anataka waende na Marko, na Marko yeye shida yake ni kwamba alikuwa anakwenda kwenye injili, akikuta changamoto anarudi nyuma, akikuta shida anarudi nyuma, anasema hiyo kabila nayo yenyewe watumishi, mimi sipo huko. Ikishaisha anarudi tena. Kwa hiyo Marko hakuwa vizuri sana katika mambo ya akikutana na changamoto anarudi nyuma. Sasa Paulo akamkataa Marko, akasema Marko, hutafaa kwenye mambo ya injili, injili ni vita, hutafaa kwa jinsi hiyo. Lakini Barnaba akasema hapana, ikabidi watengane. Barnaba akaenda hivi pamoja na Marko, Paulo akaenda hivi pamoja na Sila. Walitengana, lakini kwa Mungu ilikuwa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu yule anapeleka injili upande mwingine na yule anapeleka injili upande mwingine. Kwa hiyo kwa Mungu ilikuwa kama sawa kwa sababu injili. Lakini Wakati mwingine kutengana na mtu kwa sababu si mtu sahihi si kitu kibaya, si kitu kibaya. Nimeona wengi ambao wengine wameuawa katika nyumba zao kwa sababu wameng'ang'ania. Ni kama watu ambao ni wachumba. Ni afadhali uchelewe kuolewa kuliko kuolewa na mtu ambaye si sahihi. Utajuta. Bwana asifiwe sana. Afadhali uchelewe. Kuchelewa ni wapi? Nani amekwambia unachelewa? Kadri unavyochelewa, kuna wanaume pia waliochelewa kama wewe. Utakutana nao huko mbele. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mwanaume, kadri unavyochelewa, kuna wanawake pia waliochelewa huko, utakutana nao huko. Bwana asifiwe sana. Si Daudi alimwoa mke wa yule mzee Nabali? Na Daudi alimwoa na yule mama alikuwa na watoto tele, alikuwa mtu mzima mzee. Nani amekwambia kuna muda ambao unapita? Unafikiri huwezi kuolewa kana miaka 35 au 30? Unaweza. Ni afadhali uchelewe kuolewa kuliko kujilazimisha na kuolewa na mtu ambaye si sahihi. Watu ambao si sahihi ni hatari. Ukiwaweka kwenye biashara utafilisika. Ukiwaweka kwenye, ukichanganya nao kwenye kilimo utapata shida. Kuna wakati ambapo mimi nilipanga kulima shamba na mtu mmoja, na unajua tukaingia kwenye kilimo na yeye. Tulipoingia na yeye kwenye kilimo tulishangaa mazao hayakukua, yamekuwa kidogo tu yakakauka. Bwana asifiwe sana. Kidogo tu, na watu wengine wamevuna kule. Sio kwamba labda mvua hazikuwepo, wengine wamevuna. Na unajua baadaye tukamwomba Mungu, Mungu akasema hapana, limeni wenyewe. Kuna watu wana mavitu yao na maagano yao na changamoto zao na vitu vyao na Mungu, wewe unaweza unachangamania huko. Ni kama mtu ambaye unafanya biashara alafu unafanya share na watu wa mataifa. Yeye anakwenda kwa waganga anatafuta irizi, wewe unakwenda kwa Yesu Kristo unarudi na maombi. Kwa hiyo kwenye duka moja wewe unaingia na maombi, yeye anaingia na irizi. Wewe unaingia na maombi, yeye anaingia na irizi. Unafikiri nini kitatokea? Bwana asifiwe sana. Ni moto, duka liweze ikateketea. Kwa hiyo watu ambao si sahihi ukijishikamanisha nao watachelewesha mafanikio yako, watachelewesha ushindi wako, watachelewesha baraka zako pia. Ni kikwazo. Lakini kuna jambo la nne, jambo la tano kwako ni jambo la ngapi? La tano sasa, kutokupenda kujifunza zaidi. Dunia imebadilika ndugu zangu. Watu wanapenda kujifunza vitu ambavyo ni vibaya, vitu vya hovyo, vitu visivyofaa. Ndivyo ambavyo watu wanapenda kujifunza. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya maana watu hawapendi kujifunza. Nyakati ambazo tunazo zimebadilika, nyakati za sayansi na nyakati za teknolojia. Jifunzeni vitu vipya, muwe na vitu vingine kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yenu. Kwa hiyo usipojifunza vitu vipya, basi ujue kwamba kuna shida ambayo itatokea. Jifunze vitu vipya, usikae tu na kile kile kimoja unachokijua miaka nenda miaka rudi. Jifunze pia. Waweza ukajifunza kupika mandazi, alafu kisha jua kupika mandazi vizuri. Kwani kuna shida gani ukijifunza pia kusuka nywele? Ukajua pia kusuka nywele. Kuna shida gani baada ya mandazi unajua kupika, alafu kusuka nywele unajua, ukajifunza pia kompyuta, ukawa unajua pia mambo ya kompyuta. Kwani kuna shida gani unajifunza pia kompyuta? Mtu wa namna hiyo hufi njaa. Ukisikiliza kuna watu wa hoteli wanatakiwa wapishi wa mandazi, waweza kwenda. Ukisikia kwamba kuna saluni, baba shop kubwa inatafuta watu, waweza kwenda. Maana unajua ukisikia kuna mahali ambapo unatafuta watu ofisini wa kompyuta, unaweza kwenda. Huwezi kufa njaa. Mafanikio yanakuwa ni sehemu yako. Jifunze zaidi siku baada ya siku, ni kitu ambacho kitakusaidia. Jifunze mambo mapya, ni kitu ambacho kitakusaidia. Jambo la sita, kutokufanya kanuni za mafanikio, kutokufuata. Mafanikio yana kanuni, baraka zina kanuni. Sasa kwa sababu ya uzito wa hili jambo nitakuja kulileta kama somo, lakini iko hivi. Kwa mfano kwenye mambo ya fedha, lazima kwanza ujue mapato yako, kitu unachopata unapata kwa njia gani? Je, unapata kupitia mshahara? Je, unapata kupitia kubarikiwa na watu? Je, unapata kupitia biashara unayofanya? Je, unapata kupitia kilimo? Lazima ujue mapato yako. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu. Jambo la pili, lazima ujue namna ya kutumia. Watu wengi wanakwama kwenye namna ya kutumia. Anapata 2,000, anatumia 8,000. Anapata 5,000, anatumia 27,000. Anapata. Lazima ujue namna ya kutumia.
Ni kitu ambacho ni muhimu, usitumie zaidi ya kile unachokipata. Hii ni kitu ambacho cha muhimu. Kama unapata 10,000, tumia 6,000 basi, tumia 7,000 basi, hutakufa. Mbona kuna watu wanakula chips mayai 1,500 wanaishi? Hutakufa. Mbona kuna watu wanaishi kwa juzi nilikwenda kwenye hoteli fulani, nilikuwa nimechelewa mahali karibu saa 4 saa 5 usiku. Sasa nikawa nasema nitakula wapi? Kwa hiyo nikawa nafikiri, nikaingia tu kwenye hoteli fulani, kilikuwa kidogo kidogo cha kawaida, nikaingia nikaagiza chakula pale na nini. Na mimi usiku siwezi kula sana. Kwa hiyo nilipoagiza tu chakula kidogo pale, nikawa najaribu, akaja jamaa pale. Kuja pale, akasema, "Hey mama, hey, chai bado ipo?" Akaambia ipo. Hey, akaambia nipatie chai na mandazi mawili. Yale mandazi, kuna mandazi fulani ni mafkeki. Ni mafkeki, kuna jina lake wanayaita mafkeki, magumu, magumu. Akanunua hapo mawili, halafu na chai. Akanywa. Akaenda kalala, akaondoka kwenda kulala. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa kwa mfano mshahara wako ni 100,000. 100,000. Sasa umeshawahi kutafakari kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Kama unapata 100,000, alafu unatumia 167,000, jua unafilisika. Unafilisika. Hizo nyingine unatoa wapi? Ni zile unazokopa kwenye kikoba. Ni zile ambazo unakopa kwa watu. Unafilisika. Yaani lazima ujue kwamba unafilisika. Yaani maana yangu ni kwamba kama unapata 150,000, basi lazima ujiwekee matumizi. Okay, utasema mchungaji, lakini wengine wanapokea hela ndogo. Okay, labda unapokea 100,000. Ukigawanya kwa mwezi mmoja labda ni shilingi 3,000 kila siku. Tena hapo umeila yote bila kufanya mambo ya kodi na mambo mengine. Ni kweli. Kwa sababu vitu vingi ambavyo ni vya kununua na kula kwenye mahoteli, kula hivi, kula hivi, huwa ni gharama kubwa. Unaweza ukanunua vitu, unaona 100,000, unaweza ukaamua ukanunua vitu labda debe la mahindi, ukanunua labda dagaa zako, ukanunua labda maharage, ukatumia kama 60,000, ukanunua vitu hivyo mchanganyiko. Baada ya hapo ukapika nyumbani, ukawa unakula nyumbani, na ukakuta unashangaa imetoka. Kwani wale ambao wanalipa hizo hela wanalipa wakijua kwamba ukatesekee huko na mambo mengine? Wanalipa wanajua kwamba unaweza ukajipangia. Mbona kuna watu wanafanya hizo kazi na maisha yanaendelea? Bwana asifiwe sana. Hivi unajua kuna watu wanaishi mijini, mijini kabisa, lakini ukisikiza hela wanaolipa utashangaa, lakini wanaishi mjini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu lazima ujue namna ya kutumia. Mimi nimekutana na watu wengi ambao chai anakunywa kati ya saa 4 mpaka saa 5. Ukimuuliza vipi? Asa hapa napiga double. Double nini? Napiga chai alafu napiga cha mchana hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anapiga ile saa 4, anapiga vizuri chai yake, alafu anashiba vizuri. Ikifika saa 6 hana njaa, saa 7 wala hana njaa, saa 8 hana njaa, saa 9 au kama saa 10 anakunywa soda moja, yuko sawa mpaka usiku, atakula usiku. Ninachozungumzia, anza na kile ulichonacho, halafu umwombe Mungu akupe sasa zaidi. Na Mungu anaweza kukupa zaidi, si kukupa mlo mmoja, tutataka minne kama wa Marekani. Anaweza, hashindi na chochote. Asubuhi ukala, mchana ukala, jioni ukala. Lakini unaanzaje sasa kwanza? Kwa hiyo kwenye hizi kanuni kuna kanuni ambayo inakusikia namna ya matumizi. Kuna nyingine ambayo inafuata ni uwekaji wa akiba. Watu wengi hawaweki akiba. Wengi hawaweki akiba. Si hazitoshi utawekaje akiba sasa? Hazitoshi utawekaje akiba? Lakini wewe ni kati ya sehemu ambayo ni muhimu sana juu ya kuweka akiba. Hata kama unaweka shilingi 5,000 5,000, ukaweka hii, yani hata kama kila mwezi ni 5,000 tu ndio umeiweka, ama ni 10,000 tu ndio umeiweka, ni kweli ni ndogo, unaiona ni ndogo, lakini baada ya miaka miwili au mitatu utashangaa zimekuwa milioni 2 ama 3. Inawezekana. Yaani uwekaji wa akiba ni kitu ambacho wengi hawawezi na haiwezekani katika hali ya kawaida, mimi najua, lakini iko kwenye kanuni mojawapo za mafanikio. Watu wengi ambao wamepata upenyo, unaona kwa mfano watu ambao wanaenda kwenye mabenki wanakopa, nataka milioni 25, nataka milioni 50, nini na nini, na biashara. Wale watu hawataki kwanza uchukue hela ndio ukafungue biashara. Wanataka ufungue biashara halafu wao ndio ukakope kuongeza nguvu. Kwa sababu wanajua atakuwa na uwezo wa kutunza fedha, atakuwa na uwezo pia, ana uwezo binafsi.
Unaona? Kwa hiyo hata wanakuambia biashara yako iko wapi bwana? Utaambia biashara yangu mimi iko kule Kibororoni. Wanakuambia tutakuja pale au tupigie picha ya duka au nini, watakuja waangalie. Hawatoi hela ndio uende ukaanzishe. Hawatoi hivyo, kwa sababu unaweza ukawapa watu wengine hela wakapoteza. Mfano wewe umezoea kula 2,000 ama 3 kwa siku, ghafla tu umepewa milioni 50 za benki. Unaweza ukafikiri wakati wa kujichana kuku. Kuku sasa, hey, leta kuku, leta, leta. Kwa hiyo ukapoteza mtaji wa watu, ukapoteza fedha za watu. Na ndio maana wanataka mtu afungue kitu kwanza. Kwa hiyo namna ya kuhifadhi fedha au kuweka akiba. Kwenye kanuni hizo ya mwisho ambayo iko kwenye hiyo jambo la sita ni namna ya kuwekeza. Unaona, wekeza. Unaweza kuwekeza katika vitu vidogo vidogo, katika kuku, katika chochote kile, vitu vidogo, na Mungu akatenda akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Muda wangu umekwenda sasa na nimezungumzia mambo sita. Sasa nizungumze mambo mengine bila kuyafafanua, lakini nataka uweze kuandika. La saba ni kukubali umaskini kwenye maisha. Lazima wewe binafsi ukatae umaskini. Hii ni ile hali ambayo inamfanya mtu afikiri kuwa hali alionayo ni kawaida, afikiri kwamba umaskini alionao ni kawaida, afikiri kwamba ni hali yao tu. Yawezekana kuwa ni kweli, lakini wanazo hali tofauti tofauti. Unaona, yani ile hali ya kukubali umaskini kwamba ni sehemu ya maisha yangu, hilo ujue kwamba ni tatizo. Lakini kuna kikwazo cha nane, kukata tamaa ya mafanikio. Yaani unakaa katika maeneo fulani, katika maisha fulani, katika muonekano fulani, halafu unakata tamaa ya mafanikio. Ukishakata tamaa tu, basi ujue umekwama. Ujue kwamba mafanikio hayawezi kuja kwako. Mafanikio hayaendi kwa watu ambao wanakata tamaa. Isaya 45 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema Mungu mwenyewe yeye ataleta mpaka hazina za gizani, mpaka hazina ambazo zimefichwa. Yeye mwenyewe atafanya kwako. Kwa hiyo usikate tamaa. Hili ni jambo la 8. Lakini jambo la 9 ambalo ni kama kizuizi, tamaduni ambazo hazifai za kimila. Kuna mila ambazo zina tamaduni fulani kwamba wanawake hawaruhusiwi kufanya kazi. Unaona, hizo ni mila tu. Kuna mila ambazo zina mifumo fulani, ile mifumo dume ya kukandamiza wanawake, ile mifumo dume ambayo labda inatumika hapa na pale. Kuna mila ambazo hazifai, na hizi mila zinakandamiza baadhi ya watu, ni kama roho fulani, na hizi ndizo ambazo zinafanya kazi katika mifumo mbalimbali, katika sehemu mbalimbali. Ni mila fulani. Watu wengine wanasema kwamba unajua sisi ukoo wetu, unaona sisi ni kweli ni Wachaga, lakini sisi ni Wachaga ambao ndio maskini zaidi. Unaona kwenye Biblia walikuwepo watu fulani ambao wao walikuwa wanafahamika kama mataifa duni, walikuwa wanafahamika kama watu masikini. Na ndio maana hata Gideoni alipoitwa alisema wazi kwamba mbona sisi kabila letu ndio watu dhaifu, sisi ndio watu ambao ni masikini kabisa. Unaona, sisi ndio watu ambao tuko chini kabisa. Ni ile tamaduni, zile mila zinamkamata na mambo mengine, lakini Mungu akabadilisha muonekano wake, akabadilisha ule usemi wake, akasema hapana, nenda maana nitakutuma na wewe ni shujaa. Unaona, katika mchana wa leo pia Mungu anabadilisha mtazamo wako, zile mila za kwenu ambazo hazifai, zile tabia za kwenu, kawaida za kwenu ambazo hazifai, Mungu anabadilisha. Wewe ni shujaa. Lakini ya mwisho kabisa katika mchana wa leo, kuto kutumia vizuri vile vipawa, karama na huduma ambazo Mungu ametupa. Mungu ametupa vipawa, Mungu ametupa karama, Mungu ametupa huduma. Katika dunia wengine wanaita vipaji. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa, kama ukikitumia vizuri kupitia kile, Bwana anasema atakuheshimu. Biblia inasema yeyote ambaye ananitumikia Bwana atamheshimu, na kwa sababu atamheshimu atapata kile ambacho anahitaji kupata, atapata upenyo ambao anahitaji kupenya. Kuna vitu ambavyo unavyo na Mungu amekupa wewe tu. Lazima uchunguze kwenye maisha yako ni nini ambacho unacho, na kile ambacho unacho ndicho ambacho watakiwa ukitendee kazi kwa bidii, si kwa ulegevu. Nitaka nizungumze mambo haya 10 ambayo yanaweza yakakusaidia kugeuza. Ni vikwazo vya mafanikio, ni vikwazo vya baraka zetu. Wakati mwingine unapomwangalia baba yako, maisha yake hapana, yanakataa, huwezi kufanikiwa Hiyo unapomwangalia mama yako pia, unapomwangalia wajomba na shangazi, hali zao walizopo, waweza ukasema hapana, siwezi kutokea mahali popote. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo ni mtu wa kipekee, na baraka zako ni baraka za kibiblia, ni baraka za kipekee, ni baraka ambazo Mungu ameahidi. Ni kitu ambacho ni muhimu. Wakati mwingine watu wasiofaa, watu marafiki wasiofaa wamekuwa wakikwamisha maisha yetu. Nilikuwa nikisoma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Unaona, ni mtu ambaye anapendezwa na sheria ya Mungu. Anasema huyu mtu ni wa kipekee kwa sababu kila alifanyalo litafanikiwa. Angalia, lazima ufahamu maisha yako. Hutabaki tu kama ulivyo, hutabaki tu vile kwamba ni maisha umeandikiwa hivyo uchoke hivyo. Hapana, Yesu Kristo alifanyika masikini ili mimi na wewe tutajirishwe. Nilipenda sana somo ambalo limepita na mama aliposema ya kwamba watu wengi wanamfahamu Yesu Kristo kama yule ambaye anaokoa tu dhambi, yule ambaye anasamehe tu dhambi, yule ambaye anafuta tu makosa. Nilipenda hiyo sana kwa sababu Yesu Kristo ni zaidi ya hapo. Yeye pia anatoa utajiri kwa watu wa Mungu. Haleluya. Yeye anatoa pia utajiri. Mimi nafahamu maisha ambayo nimepitia, nafahamu nilikotoka, nimeshawapa hizo shuhuda. Baba yangu mpaka amefariki hakufa akiwa tajiri, hapana. Tumetoka katika familia ya chini, familia ambayo haina kitu, lakini hapana, baada ya kumwamini Yesu Kristo kama ni Bwana, tulisema hapana, hiyo hali tunaikataa, hiyo hali tutatoka, hiyo hali tutapata upenyo. Wale ambao tuko hai tutapata upenyo, tutapata nafasi, tutakwenda katika viwango vingine. Lazima tubadilishe, lazima ukubali kubadilika, lazima ukubali kubadilisha hali ulionayo. Yesu Kristo ni kweli anasamehe dhambi zetu, lakini pia anatupa utajiri, anatupa mafanikio. Sema amen. Kuna mtu mmoja nilimkuta akasema, siku hizi wachungaji wanahubiri injili ya mafanikio. Sasa we unataka injili ihubiriwe ya nini? Au unataka kila wakija aseme, sikiliza nikwambie, naiona damu yako ikimwagika kwenye kaburi, nimeona watu wakikuwekea kisu wakikuchinja, kwa hiyo jiandae na kifo chako. Haleluya. Au wapendwa, nikiwaangalia naona jinsi ambavyo mko pale jehanamu ya moto, naona wale funza wakiingia huku wakitokea huku. Tunasamehewa dhambi, tunabarikiwa pia vya kimwili na kiroho hapa hapa. Haleluya. Biblia inasema watapata mara 100 sasa, sio kesho. Na ile mbegu zilipopandwa, nyingine zilizaa 30, nyingine 60, nyingine 100. Bwana asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako. Umeshahubiriwa mambo mengi sana na umeshafundishwa vitu vingi sana, lakini bado hujapata upenyo ambao unauhitaji. Kama uko mtu wa jinsia unataka uweke mkono wako mmoja juu. Umeshafundishwa vitu vingi, umeshahubiriwa vitu vingi, lakini bado hujapata upenyo ambao unauhitaji. Nataka uweke mkono wako mmoja juu, kwa sababu nataka tuombe na wewe katika mchana wa leo. Mikono ni mingi, fumba macho yako. Nasema hivi, umeshafundishwa vitu vingi, lakini bado hujapata upenyo ambao unauhitaji. Mkono wako uwe juu. Alafu sema haya maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako mchana wa leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako Mchana wa leo.
Ninakushukuru kwa sababu neno lako ni amina na kweli.
Ninakushukuru kwa sababu neno lako ni amina na kweli.
E Bwana, nimefundishwa juu ya mafanikio, nimefundishwa juu ya baraka.
E Bwana, Nimefundishwa juu ya mafanikio, nimefundishwa juu ya baraka.
E Bwana, bado kwenye maisha yangu ninakuhitaji, bado sijapata upenyo ninaouhitaji.
E Bwana, bado kwenye maisha yangu ninakuhitaji, bado sijapata upenyo, ninauhitaji.
E Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu.
E Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachozuia baraka zangu, kila kizuizi kinachozuia mafanikio yangu, mchana wa leo nakiondoa kwa jina la Yesu, nakiondoa kwa damu ya Yesu, nakiondoa kwa neno la Mungu, nakiondoa kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachozuia baraka zangu, kila kizuizi kinachozuia mafanikio yangu, mchana wa leo nakiondoa kwa jina la Yesu, nakiondoa kwa damu ya Yesu, nakiondoa kwa neno la Mungu, nakiondoa kwa jina la Yesu.
Hicho kizuizi nakiondoa kwa jina la Yesu.
Hicho kizuizi nakiondoa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo hicho kizuizi kinachozuia baraka zangu za kimwili, za kiroho, mchana wa leo nakiondoa, nakiondoa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo hicho kizuizi kinachozuia baraka zangu za kimwili, za kiroho, mchana wa leo nakiondoa, nakiondoa kwa jina la Yesu.
Ewe kizuizi, ewe kizuizi, mchana wa leo nazungumza nawe, nazungumza nawe, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye wokovu wangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye roho yangu, kwa jina la Yesu.
Ewe kizuizi, ewe kizuizi, mchana wa leo nazungumza nawe, nazungumza nawe, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye wokovu wangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
Kizuizi chochote kinachozuia baraka zangu, mafanikio yangu, kizuizi chochote kinachozuia nisifanikiwe, mchana wa leo nakiondoa kwa jina la Yesu.
Kizuizi chochote kinachozuia baraka zangu, mafanikio yangu, kizuizi chochote kinachozuia nisifanikiwe, mchana wa leo nakiondoa kwa jina la Yesu.
Hebu sikiliza nikwambie tena kitu kimoja. Nataka ufanye maombi kwa dakika moja ama mbili. Yatakuwa maombi ya kivita. Nimekwambia vizuizi viko vingi. Viko zaidi hata ya 30, 40, hata 50. Vipo. Lakini ni kwa kifupi tu nimekueleza. Wakati mwingine vizuizi vingine ni dhambi. Dhambi ambazo hazitubiwi, ambazo zimekuwa zikizingira maisha ya watu. Wakati mwingine ni tamaduni na mila za kwenu. Wakati mwingine ni mambo tu ya familia au chochote. Wakati mwingine ni tabia za binafsi ambazo unazo. Lakini wewe unaweza kufanya vita katika dakika moja ama mbili na ile hali inayozuia. Hebu sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nakataa kila hali
Bwana Yesu, mchana wa leo ninakataa kila hali
inayosababisha baraka zangu zisinifikie, inayosababisha mafanikio yangu yasinifikie, kwa jina la Yesu.
inayosababisha baraka zangu zisinifikie, inayosababisha mafanikio yangu yasinifikie, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo hivyo vizuizi na ving'oa na vitupa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo hivyo vizuizi naving'oa, navitupa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kila kizuizi kinachoambatana na maisha yangu, kinachoambatana na wokovu wangu, kinachoambatana na huduma yangu, kinachoambatana na familia yangu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kila vizuizi kinachoambatana na maisha yangu, kinachoambatana na wokovu wangu, kinachoambatana na huduma yangu, kinachoambatana na familia yangu, kwa jina la Yesu.
Hebu kataa, kataa, kataa.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai, tunakataa kila aina ya kizuizi ambacho kinazuia zile baraka zetu kutufikia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya kizuizi, hata kile kizuizi ambacho ni tabia, hata vile vizuizi ambavyo ni tabia zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai, tunavikataa, tunavikataa, tunaukataa, tunavikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hata ile hali ya kulizika kwamba sisi ni maskini, kwa damu ya Yesu. Ewe kizuizi, una masikio, ninaukataa sasa, ninaukataa leo, tunaukataa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hauna nafasi, hauna nafasi katika maisha yangu, hauna nafasi katika maisha yangu. Kuanzia leo tumekukataa, kuanzia leo tumekukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus. Hebu funga macho yako. Oh, Yesu.
Nataka niombe na mtu anajisikia huzuni moyoni. Yawezekana kuna jambo amekutana nalo alafu likamuumiza, likamletea huzuni. Sijui ni nani, lakini nataka niombe na mtu huyo. Ukiwa umefunga macho yako, funga macho yako. Roho Mtakatifu anatuona. Roho Mtakatifu anatujua. Wewe ambaye unajisikia kuvunjika moyo, unajisikia huzuni, unajisikia kushindwa, utanyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako kabisa juu zaidi. Nyosha kulikoni mwingine yote. Si unanyosha kwangu, lakini unanyosha kwa Mungu. Unayesema mimi siwezi, ila tunamhitaji Mungu peke yake. Nataka niombe kwa ajili yako kabla tujatoka mahali hapa. Nataka niombe kwa ajili yako. Bwana alete furaha tena katika moyo wako. Bwana achilie amani tena katika moyo wako. Bwana akutue huo mzigo tena, akupe furaha na faraja. Hebu kwa kumaanisha zaidi, wewe ambaye unasema nahitaji maombi hayo, njoo sogea hapa karibu na mimi. Njoo sogea hapa karibu na mimi. Namtaka huyo mtu mmoja. Huyo mtu mmoja, sijui wawili. Wewe sogea hapa. Simama hapa. Simama hapa. Asante. Simama hapo ulipo. Asante Yesu. Asante Yesu. Lile jambo ambalo linakuumiza, Biblia inasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Hiyo fadhaa nataka umtwike Kristo. Umtwike Yesu. Na utakapoondoka mahali hapa usiondoke nayo. Usiibebe tena kuondoka nayo. Baada ya kumpa Kristo Yesu. Tutakapokwisha kuomba tukamaliza, utoke mahali hapa ukiwa na furaha, kwa sababu Bwana amekwisha kufanya. Kwa sababu yeye amekwisha kufanya. Yeye anajua moyo wako. Anajua ile shida, anajua ile changamoto. Lakini kila jaribu linalokuja linalo mlango wa kutokea. Mungu atafungua mlango wa kutoka kwa ajili yako. Lakini unachotakiwa umwachie Kristo, mwachie Mungu. Yeye anaweza kukusaidia. Ukiwa pale ulipo, umefunga macho yako, umenyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, Bwana Yesu, nimesogea mbele zako. Ninajua siwezi. Jambo hili siliwezi. Ninakuhitaji peke yako. Uweze kunisaidia. Uniweze kuniongoza na kuniponya. Ponya moyo wangu leo. Ponya nafsi yangu leo. Ondoa huzuni moyoni mwangu. Katika jina la Yesu, ninafuta kila kumbukumbu mbaya zinazosababisha huzuni ndani ya moyo wangu. Ninafuta kila maneno mabaya niliyoyasikia yanayosababisha huzuni ndani ya moyo wangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, nataka kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya binti huyu, sante kwa ajili ya kijana, sante kwa ajili ya mama aliyefika mahali hapa pia. Yesu Kristo, wewe ndio shujaa wa kweli wa mioyo yetu. Wewe ndio mponyaji wa mioyo yetu. Wewe ndio unaoponya mioyo yetu. Wewe ndio unaweza kuondoa maumivu ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana Bwana, katika haya tunakuita wewe Mungu mwenye nguvu. Ninaomba basi Bwana ukaponye moyo wa binti huyu. Ukaponye moyo wa baba huyu, ukaponye moyo wa dada huyu, ukaponye kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu ninajua Kristo hakuna usichokifahamu kwa ajili ya kila mmoja. Hakuna usichokijua kwa ajili ya kila mmoja. Unajua yote, unafahamu yote, unaelewa kila kitu. Oh Jehova, achilia upendo wako, achilia furaha tena, achilia furaha tena.
Achilia furaha tena kwa watu wako kwa jina la Yesu. Achilia furaha yako tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia amani ikafufuke ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Furaha ya kweli, amani ya kweli. Oh Lord, thank you Jesus. Na ninakushukuru Mungu kwa sababu ni kweli unatupenda kulikoni awaye yote. Unatupenda kulikoni baba zetu wanavyotupenda. Unatupenda kulikoni mama zetu wanavyotupenda. Unatupenda kulikoni yoyote. Upendo wako umekuwa ulinzi wetu, ukitulinda kwa pendo lako lililokuu sana. Unatukubali vile tulivyo, hata tunapoonekana wadhaifu. Jehovah Jesus. Oh Lord. Oh Lord. Ninauliza neema yako tena juu yao. Ukaachilie neema katika moyo wa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Simpungukie hata mmoja. Sante kwa sababu ya furaha. Sante kwa sababu ya furaha yako. Sante kwa sababu ya furaha ambao naachilia tena juu ya wajoli wako katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord, nakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninawabariki tena katika siku ya leo, wakabarikiwe nawe tena. Wakati wanapokutwika fadhaa, wanakutwika aibu, wanakutwika masikitiko yao, wasiondoke na jambo lolote wala historia yoyote iliyo mbaya, lakini furaha yako ukaipande ndani yao, amani yako ukaipande ndani yao, ulinzi wako ukawazunguke Bwana, ukawafanye kuwa washindi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, kwa sababu wanaporudi nyumbani mwao wanarudi kama washindi, wanarudi kama washindi wenye furaha ambao Bwana umewafurahisha kama neno lako lilivyosema. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu hautapungukia, bali utakuwa pamoja nao wakati wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Unaweza kurudi pale ulipo. Mungu akubariki sana. Haleluya. Nataka tufunge ibada yetu kwa maombi siku ya leo. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu ya ibada siku ya leo. Asante kwa ajili ya yote ambayo umeyafanya. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako jema. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu pia umetuona. Asante kwa sababu umeganga mioyo yetu siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu umetubariki halisi, umetufadhili tena kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunapoondoka kuelekea majumbani mwetu, Jehova, ninaomba ulinzi wako e Bwana, ukatulinda na kututunza na kutufanya kuwa salama katika jina la Yesu. Bwana, ukatubariki katika juma linalokuja, likawe juma la baraka, juma la kukuona wewe katika mambo yote e Bwana, tukuone, tukabarikiwe na kutendewa mema katika jina la Yesu Kristo. Ukafungua milango ya baraka kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wale walioko mashuleni, pia utawasaidia hata katika mitihani yao e Bwana, utawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya watu wanaofanya kazi, Bwana utawabariki katika kazi zao, katika mifugo na katika kila walifanyalo, wataziona baraka zako. Tunakataa magonjwa, hayatakuwa sehemu yetu, hayatakuwa katika maisha yetu, hayatakuwa katika nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Lakini ulinzi wako e Bwana ukawe mkamilifu kupitia jina lako Yesu, maana unasema tunalindwa nawe kwa njia ya imani. Basi ulinzi wako ukapate kuwa juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amina, amina, amina.